Nyingi sana sana siku ya leo kuja katika nyumba ya Bwana mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wangu umejawa na furaha nyingi, it's so warm because of the praise and worship ambayo iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is true worship. Kuabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tunakwenda tunakuta tunaabudu Bwana si kwa ajili ya roho na kweli, bali kwa ajili ya show. Praise God.
Amen.
Tunaabudu kama entertainment, lakini hapa nimekuta ibada ya kweli ambayo inafurahia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu apenda kwa ajili ya kila mmoja wenu ambao mko hapa.
Amen.
Nashukuru mchungaji pamoja na mama kwa neema hii ambayo wamekirimia kuwa na kazi ya Bwana kama hii.
Amen.
Nashukuru Mungu pia kwa neema kubwa ambayo amenipatia mimi kuja kusimama katika madhabahu haya ili kunena na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji amenena mambo mengi makubwa makubwa sana kunihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes ni vizuri kusifiwa, lakini kusifiwa sana unaanza kuona Bwana asifiwe. Mimi ni mchabia tu wa kawaida.
Amen.
Unachabia nimejaa mikoa.
Wakweli.
Mimi ni mchabia tu kama wewe na mimi. Lakini pengine kitu ambacho nimekuzidi nacho pengine ni miaka.
Mm.
Na pengine neema ambayo niko nayo si ambayo uko nayo, na ambayo neema ambayo uko nayo si yangu ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu niseme neno moja kabla sijajiintroduce. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 20 na mlango wa 15 mstari wa 29 na 20 na 30. Romans chapter 20, 15 verses 20 and 30. Neno linasema, nitakapokuja kwenu, ninaamini kabisa nitakapokuja kwenu nitakuja na timilifu la baraka ya Injili ya Kristo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Warumi ambalo alikuwa amelianzisha yeye. Sasa akawa anakwenda kuwatembelea, anataka kwenda kuwatembelea, alafu akawa anaomba Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa atakapotembelea hilo kanisa, he will go with the fullness of the blessings of the gospel of Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yalikuwa ni maombi yangu kuwa Mungu anisaidie ili nitakapokuja hapa nije na baraka za neno la Mungu kwa ajili yenu.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Glory.
Haleluya.
Amen.
Na ninaomba tuchukue nafasi tu just a short moment say, Mungu, ninaomba zile baraka ambao umeweka ndani ya mzee Bongosa akisimama mbele ya madhabahu, katika madhabahu zitoke kama vile ulivyopenda wewe.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Praise God.
Almighty.
So that we be blessed together, we rejoice together.
Yes.
Amen.
Baada ya hii ibada useme kweli nimekutana na Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninaitwa Donald Bongosa Mcharo.
Amen.
Hilo ndilo jina langu.
Amen.
Na identity ya Mungu iko katika mtu, iko katika jina lake.
Mm.
Ndio tunasema majina yangu si kwa majina yako, jina lako.
Mm.
Your identity is your name. Kama majina yako ni matatu, your identity is there.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na Bongosa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nikwambie mimi ni Mchabia.
Ndio.
Na jina langu naitwa ni Bongosa, si jina la kawaida la Chabia. Hata ukimuuliza mzee ndugu yangu hapo atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bongosa ni jina ambalo nilizaliwa nalo na babangu na mamangu nilipozaliwa wakanipatia hilo jina. Babangu alimzaa mjomba wake. Thank God.
Amen.
Babangu mjomba wake alikuwa anaitwa Mzee Bongosa Mcharo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu Bongosa alikuwa anakaa Mruru. Na nilikuwa nasikia mara moja hapa akisema mambo ya Mruru. Mruru ni mahali ambapo zamani kulikuwa katika giza sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jina la Donald nilipewa na babangu nilipokwenda kubatizwa katika kanisa la Anglican zamani, babu yangu na babangu na mimi pia nilizaliwa katika Anglican Church. Alafu Disemba mwaka wa 1944 nikabatizwa katika kanisa la Anglican huko Rusi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuanza kubahatisha miaka mingapi?
1944.
1944 ndio nilibatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoanza kukua, nilipoanza kuokoka na kujua Biblia, nikaanza kutafuta hii Bongosa maana. Bwana Yesu asifiwe. I started carrying out some research about Bongosa. So kitu ambacho nilidiscover kuwa Bongosa asili yake ni kutoka Congo. Bwana Yesu asifiwe. Huko Congo, huko Democratic Republic. Kulikuwa msitu mkubwa hapa, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa pygmies, eh? Wengine walikuwa wanaitwa Mabaluba. So nikatambua kuwa jina langu asili yake ni kabila ilikuwa inaitwa Wabaluba, ndio walikuwa wanaitwa kina Bongosa. Bongosa maana yake Baluba huko Kikongo huko. Maana yake ni mzee mwenye heshima ambaye amebarikiwa na ni mkarimu na anapenda watu.
Aha. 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 Amen.
Haleluya.
Oh, glory.
Bwana Yesu asifiwe. I just got out research na nikapata hiyo. Sio sikuita mimi. Bwana Yesu, hilo jina sikuita mimi mwenyewe, sikuita mimi mwenyewe Bongosa. Niliitwa hilo jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Donald nikaanza kutafuta pia maana yake ni nini, jina la Kiingereza, si la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa napewa majina tu. Sasa Donald manake kwa Kiingereza is a great leader, a great chief, a king among many people.
Wow. Yes.
Yaani sasa I didn't call myself Donald.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilibatizwa hilo jina babangu, sijui kama alifikiria nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do I look like that?
Yes.
Do I reflect?
Absolutely.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Mcharo ni jina la babangu. Babangu aliitwa Mzee Bongosa Mcharo. Of course hiyo mnajua maana yake Bongosa. A traveler, a man who's got a vision, a man who knows where he's going. Praise God.
Amen.
So nataka nishukuru Mungu kwa kuwa kama unaona ile maana majina langu ni kama vile ndivyo, basi tumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Alafu fupi cha Donald ni Don. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitafuta maana ya Don katika Kiingereza na vile mitaani, maana Don is the boss. Lakini huyo boss si boss mzuri, ni boss wa kile kikundi kinaitwa mafia. So Bwana Yesu asifiwe. So nikakataa jina la Don. Zamani nilipokuwa mdogo alikuwa ananiita Don Bongosa. Sasa jina la Bon nimelikataa. La Don nimelikataa kwa sababu mimi si boss wa mafia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Donald Bongosa. Nashukuru Mungu amenibariki wapendwa kwa njia zake mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nitoe, mnaniona eh? Mimi ni mzee ambayo niko na jicho moja ambayo ni mbaya. Sikuzaliwa namna hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilizaliwa, nilikuwa nikiwa mzuri sana, nilikuwa na afya njema, nilisoma huko Chawia, nikaenda Dembwa, unajua Dembwa? Nilisoma wakati wa intermediate zamani. Alafu nikaenda Shimo la Tewa, alafu nikaenda Kenyatta College.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nikafanya kazi, I retired in 1994.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1994 ndio nilifanya kazi serikalini, alafu nikaretire. So from 1994 nimekuwa tu nje tu na shughuli zangu, kazi zingine za wazee pamoja na mzee wangu mmoja hapo, na kazi zingine nyingi nyingi.
Ndio. Aha.
Na pengine kwa neema ya Mungu sasa hivi mimi ni chairman wa association inaitwa Taita Taveta Wildlife Conservancy Association. Ni association ya ranches na conservancy za Taita Taveta County. Kwa neema ya Mungu maana nashukuru wapendwa.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa tunataka niwaambie hayo I want us to encourage one another.
Amen. Yes.
Kwa sisi ni watu maalum.
Yes.
Na kabla pengine sijaanza kuhudumu, ningeomba tu kila mmoja tunyoshe mkono wako tu just kwa unyenyekevu tu.
Amen.
Amen.
Unajua kutii kuna baraka nyingi sana.
Mm. Wow.
Naomba tu useme, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaamini mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaamini mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Mambo yako Mungu katika maisha yangu ni ya ajabu.
Mambo yako Mungu katika maisha yangu ni ya ajabu.
Hilo naamini kwa kuwa limeandikwa katika kitabu cha Mungu kwa ajili yangu.
Hilo naamini kwa kuwa limeandikwa katika kitabu cha Mungu kwa ajili yangu.
Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Unajua wakati mwingi tutakuwa tunaokoka alafu tunajidharau sana.
Ndio.
Yaani unajidharau mpaka eti umezaliwa, pengine umezaliwa Mwachabo ama umezaliwa Nguru ama umezaliwa Chawia. Praise God.
Amen.
Kwa sababu Chawia, watu wamesema Chawia iko nyuma, Chawia iko katika giza. Umesikia hayo mambo hayo?
Mm.
Alafu wewe umeokoka, alafu unaanza kufikiria kama Wachawia kwa sababu watu wamekwambia sana.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
But when you get saved, neno linasema kabisa, it does not matter where you are born,
Ndio.
Yes.
it does not matter who gave birth to you.
Yes.
Praise God.
Amen.
Haijalishi kama umezaliwa na wazazi ambao hawakuoana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtoto ambaye ni illegitimate.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Praise God. Hiyo unaweza kusema huyu mtoto ni haramu.
Amen.
Hakuna mtoto ambaye ni haramu mbele za Mungu. Kuna wazazi ambao wanaweza kwa pengine illegitimate.
Mm.
Kama mamako na babako wamekutana huko wakafanya dhambi, hiyo ni dhambi yao, sio yako ambaye ume.
Hiyo ni yao.
Praise God. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambao unanisikia sasa, regardless of what you are passing through, regardless of where you are born, regardless of what people are telling you, you are fearfully and wonderfully made.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Na huyo wapendwa ndio Mungu mwenyewe ambaye amesema. Na mimi nashukuru Mungu kwa kuna vijana wengi sana hapa, especially kutoka vijana wa university ambao wanajua Mungu.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Hizo ni baraka wapendwa, na mshikilie kabisa kabisa.
Amen.
Kuna baraka nyingi.
Amen.
Baraka si kusoma, kuna baraka nyingi sana, na kusoma ni vizuri.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini ukiwa umesoma pamoja na baraka,
Mm.
Yes.
pamoja na wokovu, kuna baraka nyingi sana.
Amen.
Unajua huduma ya Paulo.
Mm.
Paulo ni mtu ambaye alikuwa amesoma.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa amesoma, alikuwa ni Farisayo, sema alikuwa Farisayo ambaye alikuwa anafundishwa na mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Gamaliel. Gamaliel alikuwa ni wakubwa wa Mafarisayo, ndio alikuwa mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Mafarisayo.
Mm.
Ndio alimfundisha Paulo and he was highly qualified.
Mm.
Na huduma yake, ukitazama huduma yake ilitishia hata wale mitume wengine.
Mm-hmm.
Wale hata ambao walikuwa na Yesu, kina Petro akaanza kusema, "Hey, huyu mtumishi wa Mungu huduma yake iko kubwa, usipotahadhari utashindwa kuelewa."
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa nyinyi vijana ambao mmeokoka na mnamjua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa katika ibada ambayo iko na watu ambao wamesoma, vijana na wazee na watu ambao wameokoka, is a big blessing.
Amen.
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 Mtumishi wa Mungu, na washukuru Mungu sana kwa ajili yako na mama.
Amen.
Najua huyu mtumishi wa Mungu sijui mnamjua sawa sawa. Mimi nilimjua akija Mwatate akiwa kijana, wakiwa wadogo kabisa, walianzisha kabisa kabiashara kadogo tu hapo Mwatate.
Ndio. Aha.
Na hiyo historia, alikuwa na kaduka kadogo tu, Alafu tukaona kinaanza kukua, kinakuwa, sasa biashara imejaa.
Aha. Eh.
Alafu tukasikia Gichuru ameacha biashara, anaenda kufungua kanisa. Kanisa ambalo haliko, halikuwako, anaacha biashara kubwa, anakwenda kufungua kanisa la kumtumikia Mungu. Praise God. Alafu tukakaa tukaona kanisa limekuwa kubwa. Kanisa limejengwa, kanisa kubwa inaitwa Omega. Pamoja kanisa wamenunua basi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji wenu yule. Alafu tukaja kusikia eti Pastor Gichuru ameacha kanisa la Omega, ameenda Mwachabo. Can you imagine? I mean, a normal person will not even. How can a man be blessed like that? Mtu ameacha kwanza biashara. Bado mtu akawa hawezi kufikiria. Huyu mtu anaacha biashara kubwa namna hii, anaenda kuanza kanisa ambalo haliko. Bwana asifiwe. Alafu kanisa linakuwa, alafu linajaa watu, linakuwa paka linakuwa na mabasi, alafu tena analiacha, anakwenda Mwachabo ambako hakuna kocha, hakuna kitu. Praise God. Mwachabo ambako kuna giza. Unajua Mwachabo ilikuwa ni mji wa, hii ni town ya kwanza hapa sehemu za chini za Sharia wale. Na hii ndio ilikuwa town ya kwanza. Ikakua alafu ikafa. Bwana asifiwe. Hakuna amte. Si kweli? Hapa ilikuwa town hapa, kulikuwa na klabu kikubwa sana pale Shapombe. Na maduka yakaanza kuwa makubwa and then they died. Alafu kaja Manoa, alafu kaenda Kamtonga, kila Kamtonga imekua sana. Sasa mtumishi wa Mungu anatoka, anaacha kanisa kubwa, anakuja kuanza kanisa ambalo haliko tena pia. Praise God. Alafu limejengwa, limefika mahali hapa. Ni nani huyo? Ni Mungu wapendwa. Piga makofi yake kwa Mungu. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakwenda kuongea sote pamoja, Mungu atusaidia kuongea kuhusu kukulia wokovu. Praise God. Unajua kuokoka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeanza kuongea pale nikasahau kwa mlikuwa mmesimama. Sasa naomba msimame tuombe alafu tusikie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe. Baba Mungu mkubwa, Mungu wa neema na rehema, Mungu ambaye tupenda na upendo wa milele, tuko hapa mbele zako Bwana katika madhabahu haya matakatifu kwa ajili yako. Bwana Yesu, mimi nimebarikiwa.
Amen.
Nimekuja Bwana hapa kwa ajili ya kualikwa na mtumishi wako, na nilikuwa nakuomba Bwana, ninapokuja hapa niwe na baraka ambazo Bwana kwenda kubariki watoto wako.
Mm.
E Mungu, nitumie mimi kama chombo.
Amen.
Na nashukuru e Mungu, nilipokuta hapa nimekukuta wewe.
Amen.
Nimekuta Bwana ibada ambayo ni ya ajabu, ibada ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, ibada katika roho na kweli, na moyo wangu Bwana umejawa na furaha.
Amen. Amen.
Na kuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu.
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Bwana Gichuru pamoja na mama kwa ajili ya huduma hii e Mungu ambayo umekutumainia wewe kuianzisha na umbali huu ambao Bwana umemleta e Mungu. Nashukuru e Mungu kwa ajili ya watumishi wako ambao wako katika ibada ya leo. Kila mmoja wetu Bwana unajua mioyo yetu, unajua vile tulivyo e Mungu. Naomba na nuru yako iangaze ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Utukufu wako Bwana utuzukie e Mungu, acha uonekane katika ibada ya Bwana. Mimi najikabidhi kwako kama mtumishi wako, nikiwa chini ya mamlaka na ukiwa na mamlaka. I pull down, I smash and destroy every stronghold of the enemy against this service. In the mighty name of Jesus, I bind every power of the wickedness. In the mighty name of Jesus. Na wewe mtawala anga ambaye unatawala chini katika ulimwengu wa giza juu ya maeneo haya.
Mm.
I declare the word of God. I'm subject to apostolic authority. I have authority.
Yes.
And the Lord says, how can a man go into a strong man's house and plunder his goods unless first he bind the strong man? I take authority against you, strong man, and I bind you. I bind you with chains of iron.
Yes.
I bind you with fetters of bronze, and I pull you down.
Yes.
And I trample upon you under my feet.
Amen.
I declare in the mighty name of Jesus, the God of peace himself shall crush you, Satan, at my feet.
Amen. Mm.
And this service shall be glorious before the eyes of the Lord. Lord, we give you glory.
Amen.
Lord, we give you honor. Lord, we give you praise. Lord, we invite your spirit, Holy Spirit, karibu kwa wingi. You are my teacher. You are my helper.
You are our strength. You guide us in all truth and give us remembrance of what you desire for us to understand. Give us wisdom and understanding. Let this teaching, my Father, affect each one of us. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Lord, I cover each one of us with the blood of Jesus, and I pray that Holy Spirit will manifest yourself fully in Jesus' name.
Yes.
We give you glory and give you honor.
Amen.
We worship you and adore you. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So niliwaambia kwa mimi nilizaliwa na macho mawili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona sasa kabisa, na nilikuwa kwa miaka mingi kabisa kabisa without even going to hospital. Praise God.
Amen.
Lakini kumbe uzee unakuja na mambo pia. Uko na neema yake na uko na challenges zake. Praise God.
Amen.
In 1920, baada ya kuwa na afya njema kwa miaka nyingi, nikaanza kudhurika. Praise God. Niugua prostate. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya operation nikapona. Alafu 2023 nikarudi tena kupimwa. Hii jicho lilianza kuuma. Bwana Yesu asifiwe. Na prostate pia ilikuwa inaanza kuuma tena. Nikaenda kupimwa, alafu daktari akasema kuna prostate imemea cancer, ile prostate iliyofanya operation imemea tena, alafu ikawa ni cancerous. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipima hili jicho, wakasema kuna growth ya cancer ambayo imemea ndani ya jicho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So nikafanya operation ya hiyo cancer ambayo ilikuwa katika prostate, alafu nikafanya cancer hiyo ambayo ilikuwa katika jicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I went through some treatments, alafu ndio nikaona kuwa niliombewa wapendwa. Niliombewa na watu wengi sana, niliombewa na wachabia, niliombewa na watu ambao wameokoka, niliombewa na watu ambao hawajaokoka, niliombewa na makanisa, niliombewa na watu ambao wanafanya na kazi. Praise God.
Amen.
And then I got totally healed.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. So nilipona kansa ya prostate, nilipona kansa ya jicho. Kwa hiyo mkiona hili si eti mgonjwa tena.
Mm.
Ni kile kilema tu cha kupigana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Washangaa mlona mbewa ndio sabana chema. Wakati napigana na faru.
Mm.
Praise God. Lazima utakuwa na alama. So katika mapigano ndio nibaki kidogo na alama.
Ndio.
Watu wakisema, mzee Bongosa na nini siku hizi? Alikuwa mzima kabisa, na Yesu ndiyo Bwana wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nilisema kuwa wapendwa, wakati ukiokoka you need to grow. Praise God.
Amen.
Na huwezi kukua tu hivi hivi mpaka ujue katika yale mazingira ambayo unapata mafundisho.
Ndio.
Na pia lazima ufundishwe na zile huduma ambazo zinaweza kupeleka mbele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuanze neno la Mungu katika kitabu cha Timothy wa pili, Second Timothy.
Amen.
Poleni poleni wapendwa, mimi sauti yangu sio ya nguvu kama mchungaji huyu. Mimi sauti yangu ni kidogo na huenda polepole, a little here, a little there, alafu naenda mbele.
Ehe. Amen. Very effective.
Praise God.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Second Timothy, Timotheo wa pili, nitasoma mlango wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 9. First Timothy chapter 1 verse 9. Nitasoma Kiingereza alafu nitatafsiri Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende sote pamoja na tubarikiwe pamoja. Mstari wa 8, mlango, neno la mwisho kabisa mstari wa 8 nasema God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulichukue hilo alafu tulete mstari wa 9. God who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace which was given to us in Christ Jesus before time began.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alituokoa na akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya kazi zetu, bali kwa kadri ya makusudi yake, kwa kadri ya kusudi lake mwenyewe na neema ambayo iliwekwa juu yetu ndani ya Kristo Yesu kabla kuwako kwa wakati.
Mm. Mhm.
Praise God.
Amen.
Wewe ambao unatazama hapa umeokoka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake wale ambao walikuwa wameamini, wale Wayahudi ambao walikuwa wameamini. Na hili neno ambalo nalihubiri kwa watu ambao wameamini, wa kanisa la watu ambao wameamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwaambia ukikaa katika neno langu utaijua kweli na kweli itakufanya kuwa huru. Praise God.
Amen.
So it is for believers. Kwa nini? For those who have not believed, who don't believe, neno la Mungu linasema Mungu wa ulimwengu huu amepofusha mawazo yao ambao wasioamini, ili nuru ya injili ya Kristo isiingie ndani ya mawazo yao. Kama hujaamini, there is a veil, there is a smoke screen. Neno la Mungu likija, ambayo nuru haiwezi kuingia ndani, haiwezi kupata revelation.
Mm.
Praise God. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, kama unasikia neno la Mungu uwe umeokoka. Hallelujah. When you believe, then you receive. The word of God comes like light and it shines in you. Inakuwa ni neno la kuja, linakuwa ni neno la uzima ambalo linabadilisha maisha yako. Praise God.
Amen.
So tunaambia Mungu alituokoa alafu akatuita, si kuitwa tu, bali katika wito mtakatifu.
Amen.
Kwa nini? Si kwa ajili ya kazi yote ulifanya eti Mungu akutende eti akuokoe.
Mm.
Ni neema yake tu ulipoamini ukaokoka.
Ndio. Ndio.
Na ulipookoka kuna makusudi maalum ambayo Mungu alikuokolea.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna makusudi ya Mungu mara mbili. Makusudi ya Mungu kwa ajili ya wokovu wako ni wewe mwenyewe uwe na tumaini la uzima wa milele.
Amen.
Haleluya. Uzima wa milele kwa mtu ambaye ameokoka unaanza wakati ule ambao umeokoka hapa ulimwenguni.
Ndio.
Na uzima wa milele ukiwa ndani yako, you ought to live a victorious life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka, una uzima wa milele, Yesu uko ndani yake, na Yesu ni kila kitu. Ni utoshelezo wako, hata kuacha, hata kupungukia, akanakutana na mahitaji yako yote kati ya utajiri wa utukufu wake. Praise God. Kwa nini?
Amen.
Alikuja ili uwe na uzima tele tele. Na nimeona hapa the ministry of House of Abundance.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Ili uwe na uzima tele, ukiwa na uzima tele tele wa Yesu, praise God.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wokovu kwako wewe Yesu akiwa ndani yako ni kama uko mgonjwa upone.
Ndio.
True salvation in those who have eternal life. Kama unaishi maisha ya ufukara, ubadilishe maisha yako uweze kuishi maisha ya mafanikio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ndani yako, kama unaishi maisha ya kudharauliwa na watu, Mungu akubadilishe, watu waweze kuona ni mtu wa ajabu.
Amen.
Praise God. That is salvation that I believe in.
Amen.
That salvation which is true salvation.
Mm.
Eternal life means transformation of our life. Neno Mungu sema tazama, mtu akiokoka amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Ya kale yakiisha, everything that was a stumbling block in your life is supposed to be removed, that you walk in the victory of Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuokoa pendwa na akakuita kwa wito mtakatifu, si kwa ajili ya jambo lolote ambalo ulifanya, bali kwa kadri ya makusudi.
Ndio.
Kwa hiyo makusudi ya kwanza Mungu akuokoa ni wewe uwe na matumaini ya uzima wa milele. Yesu atakapokuja uende kukaa na yeye with eternal inheritance pamoja na Mungu kwa furaha ya milele na milele.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maksudi ya pili ambayo ni kwa ajili yako wewe Mungu kuokoa na kuita katika utakatifu ni ili uokoke, uwe katika mafundisho, ukulie wokovu, ufikie kiwango ya kimo cha Mungu kukutumia kwa ajili ya kueneza ufalme wake hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukiokoka amekuita, maksudi yake unakuwa na tumaini la uzima wa milele. Ya pili, ukae chini ya wakufunzi, uanze kufundishwa ili ukulie wokovu na vipawa. Kuna vipawa maalum ambayo Mungu anashusha juu ya kila mmoja wetu.
That ifikie kiwango unaanza kuhubiria watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uanze kuombea watu wapone, uanze kuombea watu wabadilike, yaani uwe baraka kwa watu.
Mhm. Mhm.
Praise God.
Amen.
So the first purpose is you have hope for eternal life. The second one, praise God, you grow, you become a vessel for God's extension of his kingdom here on earth.
Mhm.
Uwe chombo cha Mungu cha kueneza ufalme wake. Hiyo that's the Great Commission ambayo Yesu alipatia wanafunzi wake. Alisema mamlaka nimepewa juu mbinguni na chini ya ardhi. Enendeni. Praise God.
Amen.
Alifundisha wanafunzi wake, ikafikia wakati alipokuwa anakwenda akawaambia, sasa nimepokea mamlaka mbinguni na chukueni hayo mamlaka muende mkaeneze ufalme wa Mungu. Na hayo ndio makusudi ya Mungu, uwe chombo cha kuleta wengine katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So how do we grow? Napenda kukua, lazima uwe chini ya watu ambao wameitwa na Mungu kukuhudumia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio sasa nataka leo tuingie tuelewe. Kanisa la Mungu ni lazima uwe katika mpango wa Mungu wakati Yesu alipokuwa ameanzisha kanisa. Kanisa la Yesu ambalo alianzisha ni wakati yule wa Pentecost. Praise God. Yesu alipo, si unajua ni Yesu alikufa. Si alifufuka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa amefufuka, wanafunzi wake aliwapatia maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alikuwa pamoja na wao katika mlima wa Mizeituni ama Olive Mountain, wakati anaenda mbinguni, akawaambia msitoke hapa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mngojee, mtapokea nguvu Roho atakapokuja juu yenu, mtapokea nguvu Roho atakapokuja juu yenu, alafu mtakuwa wanafunzi wangu, ama mtakuwa my witnesses.
Mhm. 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 Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mashahidi wako.
Mtakuwa my witnesses, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, huko ambao huko kote Judea, katika area zenu, Samaria ambako ni watu ambao hawajaamini, na kote ulimwenguni.
Mashahidi wako. Mm. Mhm. Amen.
That's the Great Commission ndiyo Mungu anataka uchukue mpaka uende.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa nataka tuende kitabu cha Waefeso, barua ya Paulo pia kwa Waefeso. Ni kuhusu sasa huduma katika kanisa ambalo Yesu aliziacha za kukuza kanisa lake.
Mhm.
Waefeso mlango wa 5, wa 4. Waefeso mlango wa 4, nitasoma mstari wa 7 na wa 8, alafu nitaenda mstari wa 11 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi. Ephesians chapter 4 mlango mstari wa 7 inasema hivi, but to each one of us grace was given according to the measure of Christ's gift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali
Nitasaidia kwa Kiswahili.
right, okay.
Waefeso 4 mstari wa 7 nasema ya kwamba lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kupawa kipawa chake Kristo.
Yes. Kristo. Kila mmoja ambaye ameokoka kuna neema maalum ambayo amepewa. Neema umepewa wewe kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Praise God.
Amen.
Kuna kipawa ambayo unapewa na neema kwa ajili ya hicho kipawa ili uweze kuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu mstari wa 8. Therefore he says, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts to men.
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka Akawapa wanadamu vipawa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozikwa akafufuka. Praise God. Akafufuka akaonekana kwa muda wa siku 40 ulimwenguni na wanafunzi wake tu. Wakati mwingine anapotea, wakati mwingine anaonekana, anawapatia maagizo. Praise God.
Amen.
Alafu akasema wakati wa kupaa alipaa akateka mateka. Wakati alipokuwa anafufuka makaburi yalilipuka. Kuna watu wengine ambao walikufa wamefichiwa, hiyo ni somo lingine. Lakini aliteka watu akapaa. Alipopaa akaacha vipawa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mstari wa 11 anapaa ameacha vipawa kwa wanadamu ama kwa watu. Mstari wa 11, and he himself, Yesu sasa, yeye mwenyewe he gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapaa anaenda mbinguni, lakini alipokuwa anaenda mbinguni akaacha vipawa katika kanisa. Praise God.
Amen.
Wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu. Praise God. Hizo zinaitwa huduma tano. The fivefold ministries are the ministries of Christ.
Amen.
Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alikuwa na hizo huduma zote ziko ndani yake. He was the chief apostle.
Amen.
He was the chief prophet. He was the chief evangelist.
Yes.
He was the chief pastor.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mchungaji mkuu.
Ndio.
Alikuwa ni mwalimu mkuu.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Mafadhali alikuwa anakwenda kwa kumwambia, mwalimu mkuu, hii mambo yanafanana manake ni nini? Praise God. So all these were ministries that were in Jesus.
Amen.
Sasa alipokuwa anaenda akazimwaga chini ya kanisa.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa makusudi gani? Soma mstari wa 12. For the equipping of the saints. Si tuliambiwa kwa alituita kwa wito mtakatifu kwa ajili ya makusudi yake. Nasema makusudi yake ni hapa. Aliacha hizo huduma na makusudi yake ni for the equipping of the saints.
Okay.
For the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma tano Yesu ambazo aliziacha zikigusa kanisa, kanisa linakamilika. Hallelujah. To perfect the saint, to equip them.
Amen.
Equipping means training them, teaching them, disciplining them. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kazi ya huduma.
Amen.
Ili huduma ifanywe na wahuduma ambao wamekuwa fully equipped.
Amen.
La pili, for the work of ministry, kazi ya huduma itendeke. Alafu ya tatu, ili mwili wa Kristo ujengwe. A Church of Jesus Christ is the body of Christ.
Amen.
It must be built by the ministries that were in Jesus.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. So what are the functions of these ministers, fivefold ministers?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi huduma si karama. Unajua kuna confusion in Christianity. Karama ziko karama tisa ambazo zinaongewa in 1 Corinthians chapter 12. Hizo ni karama za Roho Mtakatifu kwa kanisa. Praise God.
Amen.
Kuna karama tisa ambazo ni karama ya neno la hekima, neno la
Amen.
Lakini huduma ya unabii ni huduma nzito ambayo inaleta mwelekeo katikati ya watu ama katika kanisa kulingana na maunabii ambayo yametolewa na Mungu kutoka hapo awali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This fivefold ministry ni kama kidole changu hivi. Praise God. Si vidole ni vitano hivi.
Mm.
Huduma ya mitume ni kama hii kidole kikubwa hiki. Praise God. Kidole kikubwa hiki tunaita dole gumba, the thumb, inagusa kila kimoja hapa. Praise God. Huduma ya unabii ya mitume ndio huduma kubwa kuliko zingine. Praise God.
Amen.
Na Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake aliwainua wote kuwa mitume. Na mitume normally are the lay the foundation of the church.
Amen.
Praise God.
Amen.
Foundation of ministry ambayo iko mzito, Bwana Yesu asifiwe, for governing the church. Yeye anapatiwa maono, anakwenda kanisani, anaweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mitume kamili, kanisa la New Testament church pattern is lay the foundation is laid by an apostle with a vision. Praise God. And he's also the governor, anaitwa governor. Praise God.
Amen.
Unabii, nabii mwenyewe ni huduma nzito ambayo inaleta direction. Unapata revelation kutoka kwa Mungu kuhusu yale mambo ambayo yanastahili kutokea sasa, ama yale mambo anakuja analeta mwelekeo katika kanisa.
Amen.
He's called a guide. Praise God. Unaona kidole hiki is a guide. Bwana Yesu asifiwe. Hili kikubwa ni apostle, is a governor. The prophet is a guide. Evangelist, yeye ni mtu ambaye anahubiri. Anakaa, anaita crusade, yeye akiwa mahali tukua tu watu wanakusanyika. And then anatwanga neno, watu wanaokoka. Praise God. Watu wakiokoka anawaleta kanisani. Praise God. So the evangelist anaitwa gatherer. Praise God.
Amen.
He gathers. Yeye anakaa, kusanyiko linakuja, anatwanga injili, watu wanaokoka, wanakuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Kanisani wanamkuta a pastor. Wanakuta mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye ana huruma. Haleluya.
Amen.
Ana compassion, anafundisha watu, anaonya watu, anawaletea nidhamu, anawasaidia. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia the Lord is our shepherd. We shall not lack. Anasema gongo lake na fimbo lake vinatufariji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anakuwa na gongo, anakuwa na fimbo. Gongo lake la kupigana na adui. Praise God. Mbwa mwitu akija kuattack sheep, anagongwa na mchungaji. Praise God. Mchungaji ana fimbo pia. Praise God. Fimbo pia na kuchapa wale kondoo ambao ni walaghai. Praise God.
Ndio.
Hallelujah. To discipline them. Alafu pia ikipotea hiyo fimbo ya mchungaji pia ilikuwa na ikienda na weka huko anarudisha kondoo. Praise God. He's a gatherer. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu grounds the church in the word of God. Mwalimu anaweka msingi na mizizi ya neno la Mungu katika wale ambao ni wanahudumu, watumishi wa Mungu. Praise God. Sasa hizo huduma zote ukiwa nazo pamoja, kanisa linakamilika. Sio individually, yes, but mainly the church. Ukikuta kanisa ambalo liko na hizo huduma liko na mzizi ya sawa sawa, haliwezi kusukuma huko na huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi huduma tano ni huduma ziko na Yesu zikikugusa wewe. Praise God. Upate mchangilio wa mtume, upate mchangilio wa nabii, upate mchangilio wa mwinjilisti, mchangilio wa mchungaji na mwalimu. Kanisa linakamilika, linakuwa na nguvu. Praise God.
Amen.
Kanisa linajengwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu mstari wa 13, till we all come to the unity. Sasa haya ni matokeo. Praise God.
Amen.
Till we come to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God, To a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Praise God.
Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo.
Amen. Yaani hizo huduma zinakuwa pamoja na wewe, pamoja katika kanisa. Kanisa linakuwa equipped. Hallelujah.
Amen.
Kanisa lina kazi ya huduma inafanyika, alafu mwili wa Kristo unajengwa hadi tufikie katika umoja wa imani. Yaani imani tuinuliwe.
Amen.
Unajua imani ni kama punje ya haradali. Ni kidogo tu imani, unajua punje ya haradali ni kidogo sana. Inapanda alafu inaanza kumea. Inamea, inamea alafu inapanuka, inakuwa ni mti mkubwa. That's how faith is. Faith ni jambo kidogo tu, unaanza kidogo, ukiamini kile ambacho kimetendeka, kesho unafanya jambo lingine kubwa. Kesho unafanya lingine kubwa zaidi na zaidi na zaidi mpaka imani inakuwa. Praise God.
Amen.
Unasikia story ya Daudi. Daudi alikuwa ni mchungaji tu, anachunga kondoo. Alafu siku moja dubu ilipokuja kuja kuattack kondoo zake, akainuka akamchapa, akamaliza. Praise God.
Amen.
Alafu simba akaja. Simba alipokuja akakumbuka, hey, I smote the dubu the other day. Nimemchapa dubu nikamua. Hata huyu simba naweza kumua.
Ndio.
Akamua. Praise God. Imani inafanya nini?
Amen. Inajengeka.
Inajengeka. Alafu ikafikia wakati akutana na Goliath kubwa zaidi, akasema niliua dubu, niliua simba, na wewe ninakuja unakuja kwangu kwa mshale na upanga, mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana.
Ndio.
Praise God. That is faith that is growing. Sasa tukiwa pamoja pale, tukigusa hizo huduma, tunakuwa katika imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tukue katika kumjua sana mwana wa Mungu.
Amen.
Lazima tumjue Yesu kwa undani zaidi, wapendwa. Nyakati hizi za mwisho kuna nguvu, ziko na nguvu za giza zinainuka sana. Without proper standing, hallelujah, without the true knowledge of the Son of God, tunafika wakati tushindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Alafu tuwe mtu mkamilifu. Yaani you get perfect wewe mwenyewe unakuwa kama unakamilika katika wokovu. Yaani hata watu wakiona sema, hey, kama wokovu ndio kama ile mimi natamani kuokoka.
Ndio.
You start reflecting Christ.
Amen.
Unaanza kuwa sura ya Kristo. Watu wakikuona wanaona, hey, kuna neema ajabu kwa ile jamaa.
Amen.
Mimi natamani kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sema to the measure of the stature of the fullness of Christ.
Amen.
Hallelujah. Yaani uko katika kipimo cha kimo cha wingi wa Kristo. Then you grow to spiritual maturity into Christ likeness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hizo huduma zikigusa nini kwa namna hiyo.
Amen.
Alafu praise God. Then what happens?
Amen.
Mstari wa 14 ambao is very, very important for us. That, praise God.
Yes.
That we should no longer be children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, by the trickery of men in the cunning craftiness of deceitful plotting.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya mpaka unakuwa na muscle za Ukristo.
Amen.
Hallelujah. You are no longer a child that is moved to and fro and carried away by every wind of doctrine.
Amen.
Mafundisho ya wapendwa siku hizi ni ya mengi sana ya uongo.
Kweli kabisa.
Kuna hila nyingi sana, watu wanakuja wanasema ni manabii, nabii.
Praise God. Usipokuwa umefundishwa sawasawa, ukiwa ni Mkristo ambaye bado ni mtoto, ni rahisi sana kutoka na kwenda.
Kweli kabisa.
Ndio nasikia watu wamekwenda, oh, watu wamekwenda kwa Ezekiel, watu wamekwenda kwa nani? Tena huko kanisani, praise God. Lakini mafuta kama hayo yakigusa sawasawa, you will grow muscle in Christianity, you stand firm, you grow into spiritual maturity.
Amen.
Praise God.
Amen.
Huwezi kubebwa huku na huku na kuinuliwa na kila wingu, kila pepo ya mafundisho ya uongo na hila za wanadamu ambao wanapanga mipangilio yao ya kuangusha kanisa.
Amen.
Na wapendwa, wakati huu kanisa needs this ministry. The church needs doctrine that is firm.
Wow, wow, wow.
Praise God.
Amen.
The church needs the doctrines of Christ. The church needs to stand fully, fully filled by the Holy Spirit.
Amen. Ndio.
Sasa hapo ndio vipawa vya Roho Mtakatifu vikiwa ndani vinaanza kufanya kazi sasa. Praise God.
Amen. Amen.
Vipawa vya Roho Mtakatifu vikiwa katika kanisa ambayo imekuwa, it becomes wonderful.
Amen.
Miracles start taking place. Mighty works of God, people will get saved, people will be healed, people will be blessed, people will become rich.
Amen.
Hallelujah. Si mapenzi ya Mungu eti mtu ambaye ameokoka awe maskini.
Amen. Ndio.
Praise God.
Amen.
No, but because of lack of knowledge, because of unbelief, because of disobedience, tunashindwa kila God na adui ambaye alishindwa tayari na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Alafu Paulo ambaye alikuwa ni mtume in 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Korintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10,
Wakorintho wa kwanza sura ni ya 3 mstari wa 10 na 11.
mlango mstari wa 10 hadi na 11.
Kwa kadiri ya neema Mungu niliyopewa, kwa ajili ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyokuwa kanisa la New Testament Pattern Church. Praise God. Kanisa ambalo ni model ya New Testament ile Yesu alianza, ni kanisa ambalo misingi iliwekwa na mtume.
Wow.
Alafu anasema mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima. Hawa wote hizi ministry zote ni wajenzi.
Amina.
Praise God.
Amen.
Lakini mkuu wa wajenzi wenye hekima ni mtume, anasema niliweka msingi na wengine wanajenga juu yake.
Amen.
Praise God.
Amen.
A true church that is the foundation is laid on the vision of an apostle is strong. Lakini sasa wewe mwenyewe individually ujichunge unavyojengwa. Msingi umewekwa tayari na wokovu ni about Christ.
Ndio.
Ukikuta kanisa ambalo linahubiri injili nyingine ambayo si Kristo, usikaa katika hilo kanisa kwa sababu si la Kristo, si la Kristo.
Toroka. Toroka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Ndio.
Alafu anasema jichunge jinsi unavyojengwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna msingi mwingine ambao umejengwa pasipo Yesu Kristo.
Amen.
Jesus Christ is the foundation of any true ministry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alafu kuna story ambayo ya parable ambayo Yesu alikuwa ameambia watu wakuwa, unajua Yesu alikuwa anaongea na watu wote katika mifano. Praise God.
Amen.
Katika wale ambao walikuwa wamemwamini alikuwa anawafundisha, mkaa katika mafundisho mtajua kweli na kweli itakuwa ikakuwa huru. Lakini akiwa anaongea na halaiki ya watu alikuwa anaongea nao kwa mfano. Na aliwatolea mfano mmoja wa muhimu sana ambaye inastahili kila mmoja wetu tumsikize in Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 mstari, pengine kwa sababu wakati pia tunaanza kuongea tu. Praise God.
Amen.
Alafu kienda unaanza kusoma wewe mwenyewe. Ni story kuhusu mtu ambaye alikwenda kupanda mbegu. The story of a sower, parable of the sower. Praise God.
Yesu alikuwa na halaiki wa watu walikuja kumsikiliza kama mwinjilisti, alafu akachukua chombo akaenda kando ndani kidogo ya bahari, alafu akakaa kwenye ufuo. Praise God.
Amen.
Wakakaa kwenye beach wanasikiliza Yesu akitoa akifundisha kwa mfano. Alafu akasema mtu alikwenda kupanda mbegu, alafu mbegu zingine zikaanguka chini ya njia. Praise God. Anakwenda kupanda mbegu zingine zimeanguka katika njia. Alafu sema ndege wakaja wakazilia zikaondoka. Mbegu zingine zikaanguka kwenye mchanga ambao alafu ikamea, lakini kwa sababu mchanga haukuwa hauko ndani, jua lilipokuja hiyo mbegu ikakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbegu ya tatu ilianguka katika mchanga ambao uko na miiba.
Ya kwamba hata nyumba ya Mungu watu waligawanyika, wale wanamkubali, wale hawamkubali, wale wanataka kuchimbiwa na wale wanataka kuchimbiwa. Na kuna watu walipeleka sadaka kubwa ambazo sijaziona hapa bado, labda nizione kesho kutwa saa ijayo. Nzuri sana. Wako wahubiri wa uongo, wako walimu wa uongo, manabii wa uongo, lakini andiko ambalo nimesoma na mtumishi wa Mungu linasema ya kwamba ili tuweze kukulia wokovu, tuweze kukua na kufikia kimo cha Kristo, ili tusipigwe na upepo huku na huku na kila aina ya mafundisho. Bwana asifiwe sana. Kwani mnafikiri wale watu wanafukuliwa kule Shakahola, wanafikiri walikuwa watu kidogo? Walikuwa watu wengine, watu na pesa zao. Unafikiri watu walikuwa wakina Makusubu? Hakuna. Wengine walikuwa watu na pesa zao, lakini kwa sababu ya kudanganywa na upotofu wa mafundisho wakajikuta wako kule. Na by the way, saa hii vile wanadamu wako very desperate, wako na shida ya pesa, wengine ni wagonjwa, wengine wako na matatizo. Wakiambiwa kwamba njoo hapa na shida yako itatatuliwa, anasahau yote, anajipeana kwa ule uongo. Bwana asifiwe sana. Jamani, Mungu atusaidie. Sema Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Na kwa heshima ya mhubiri wetu tuseme Kitaita, Mulungu kunitese sana. Yes. Mungu atusaidie sana. Kukiwa na jua, kukiwa na mvua, tusimame katika imani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Uongo unaweza kupita tu kama wingu, lakini utakuacha ukiwa umesimama. Dada, unaweza pitia majaribu, unaweza pitia misukasuko, lakini kwa sababu si sehemu yako na umepandwa katika msingi wa kweli, hilo wingu litapita na litakuacha ukiwa umesimama. Amen. Naomba wanafunzi wote waweze, na kwanza tunyoshe mkono kwa mtumishi wa Mungu. Unajua aliposema ya kwamba, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Aliposema ya kwamba alibatizwa 1944. 1944 hapo mchungaji, ninajua wanadamu vile walivyo. Waliposikia huyu alibatizwa 1994, wengine walizoea, walikuwa wanangojea story za sungura, kaambia fisi tukaoge, sijui wakaenda hakuna siku sungura alienda kuoga. Hizo ndizo vitu tulitarajia, lakini limekuja neno ambalo ni msingi wa kanisa. Ni wangapi wangetaka kumlete mchungaji Bongosa? Tena title imebadilika, ondoa hiyo hapo, weka mchungaji, Mchungaji Bongosa. Ni wangapi wangependa tumlete tena, tusikie atatuletea nini siku hiyo ingine? Basi huo mkono umeinua unyoshe kwake, tuseme na mchungaji abarikiwe. Amen, amen. Wale wanatutazama kwa njia ya YouTube, hapa ni House of Abundance Grace. Leo tumebahatika kuwa na baba wa imani, baba wa eneo la Taita ambaye amekuwa akinena nasi habari ya kukua ndani ya wokovu. Na basi utakapofuatilia mafundisho haya katika YouTube utaendelea kubarikiwa leo na siku ingine. We wish you all the best. Thank you very much. May the Lord bless you. Amen. Amen. Naomba watoto wote.